Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya sasa wanasema uchaguzi wa urais wa mwezi Agosti 9 ulikamilika baada ya ujio wa Kalonzo Musyoka kuunga mkono azma ya Raila Odinga. Wakizungumza kwenye kampeni kaunti ya Narok, wamesema kuwa idadi ya wapiga kura ambao wanaoiunga mkono azma ya Odinga haswa baada ya ujio wa Kalonzo itahakikisha kuwa kura hiyo imeamuliwa kwa ushindi mkubwa kwenye raundi ya kwanza. Vilevile wamepuuzilia mbali madai ya naibu wa rais William Ruto kuwa kuna wapiga kura ambao waliondolewa kwenye orodha ya IEBC. Swala la msitu wa Mau na mauaji ya watu huko Masimba mpakani mwa kaunti za Kajiado na Makueni pia zilisheheni katika mikutano hiyo, akisema kuwa suluhu ya kudumu ni sharti itafutwe.
Kalonzo kukubali kukuja kuungana na sisi zote kwa Azimio ndio amehakikisha tunamaliza hii kazi round 1. Binadamu, nimesema hii, binadamu anashukisha ambition zake kwa sababu ya wananchi wa Kenya, kuhakikisha kwamba vijana wetu wapate kazi, kuhakikisha mambo ya elimu, free secondary education, mambo mengi. Akasema wacha niweke wananchi wa Kenya mbele. So yangu ni kumshukuru kamwe. Ya pili na ya mwisho yangu kueleza nyinyi jamii ya Wamasai, tafadhali tafadhali, shikana shikana, kama kwa Kikalenjin tunasema bereji, unajua ile siafu, ushikane, ukue kitu, nyinyi ukue kitu ukipiga kura pigeni kitu.
Mimi naona leo ndugu yangu Chebukati ameclear mtu ya kwao, Mheshimiwa Waluke, akasema yeye anafaa kusimama, lakini Sonko afai kusimama. Hiyo ni makosa, kwa sababu Jumatatu kuna kesi ya majaji watatu. Angewacha mahakama iamue kuliko kufanya hukumu ya shortcut. Kwa hivyo Mheshimiwa Chebukati, chunga sana wewe, unaweza enda ICC. Heshimu katiba ya Kenya. Yale mengine mimi ningependa kusema kwa wananchi wa Narok, baada ya tarehe 9 maisha hapa Narok lazima yaendelee. Tumeona pale barabarani wenzetu wa ile chama ya Wheelbarrow wametufuata mara mbili, lakini mimi ningependa kuwapongeza wananchi wa Narok sababu nyinyi mnapenda amani, si ndio? Tulifanya mkutano wetu na wao wakafanya yao. Hiyo ndio maisha ningewaomba sana sana youth muendelee nayo. Usikubali kuchochewa, kuleta fujo, kupiga mawe. Tukuwe na uchaguzi ya amani, na baada ya tarehe 9 urafiki wetu utaendelea.
Mimi na ndugu Raila tutakuja hapa tupitishe uamuzi wa mwisho. Leo ilikuwa ni maombi, lakini kabla ya hayo, tangu mimi nitoe uamuzi juzi, hewa ya siasa ya Kenya imebadilika. Na kama uko hapa na ulikuwa na tashwishi kujua nani atakuwa rais wa Kenya baada ya uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8, nataka nikuhimize ujue na uanze kufikiria na kufanya mipangilio yako, ujue ni Raila Amolo Odinga na dada yetu akimsaidia Martha Karua. Na kwa sababu hii nina sababu ya kuwaunga mkono. Mimi mwenyewe unajua nimemuunga ndugu Raila 2013, tukapita tena hatukupita. Tukarudi pale 2017 tukanyorosha watu wa Jubilee, hata kina Gideon nadhani walikuwa, tukanyorosha tena hatukupita. Leo naona tupindue tu, tumuongeze huyu dada Raila, dada Wangari Karua, iwe ni Raila na Karua na Kalonzo akiwasaidia, tutapita na ile kura haijaonekana Kenya hii. Wale ambao walikuwa na tabia ya kuiba kura hawatajaribu. Kwanza ni hawa wenyewe hawa wenye wheelbarrow. Nimeona juzi mmoja akilia akisema kura zake zimeondolewa kwa orodha ya wapiga kura. Anajuaje? Ni ile kazi alikuwa akitufanyia mimi na Raila. Sisi hatuna hiyo tabia. Sisi tunataka tuchukue kura yote.
Sasa ni wazi kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC haitomuidhinisha aliyekuwa gavana wa jimbo la Nairobi Mike Mbuvi Sonko.